Tunahitaji kwa kweli kama nchi, kama Wazanzibari, kukaa na kutathmini tunavyokwenda ni sahihi kwa ujumla wake. Hilo nahisi linahitajika. Kwa mfano, mimi ninavyoona, kwa mfano, moja katika jambo ambalo limeleta changamoto kubwa sana katika uendeshaji wa nchi yetu ni huu urais. Kwa sababu urais umekuwa na mamlaka kwanza makubwa sana katika katiba zetu hizi. Sasa ukitizama kwa mazingira ya Zanzibar, unakuta na haya magomvi na nini yanayokuwepo na ushindani mkubwa uliopo, tunafika pahala na rais naye anakuwa sehemu ya ugomvi, anasimama kambi moja ya ugomvi, na bahati mbaya wakati mwingine anafanya maamuzi ambayo kwa kweli kama kiongozi unakuta kwamba ule uongozi kauvua. Na tukitizama uchaguzi kwa mfano wa 2015 yaliyotokea, katiba yetu iko very clear kwamba mazingira yale yaliyotokea baada ya uchaguzi wa marudio, rais alilazimika kwa mfano kuvunja baraza na kuitisha uchaguzi mpya chini ya masharti ya kifungu nadhani cha 91(2)(f) cha katiba. Ndio kinavyoagiza. Hilo halikufanyika. Na hata haya yanayotokea kwenye uchaguzi ni kwa sababu mamlaka alionayo rais anajikuta anakuwa sehemu ya magomvi. Sasa unakuwa kwenye nchi huna kiongozi ambaye atayatatua, atakuwa msuluhishi wa haya magomvi. Fikra zangu binafsi ukiniuliza, nilitegemea kwamba basi rais na makamu wake wawe wao ndio moderator, wawe wasuluhishi, wawe wachungaji wa hawa wengine ambao watapewa dhamana, kuanzia ama waziri mkuu au waziri kiongozi na baraza lake la mawaziri. Hawa waundwe kwa mujibu wa taratibu uliopo wa GNU, lakini hawa viongozi wao wasiwe ni active, ili wawe na sehemu ya mamlaka, kwa mfano zile ambazo zinahitaji accountability ya hawa walioko chini. Kwa mfano uteuzi wa majaji, uteuzi wa CAG, uteuzi wa DPP, kwa sababu hawa ni wachungaji wa kamisheni ya maadili wa kuwachunga hawa walioko chini. Kwa ufupi nasema tungehitaji mfumo ambao utakuwa na moderators, utakuwa na viongozi wa kweli ambao wao si sehemu ya magomvi. Naamini hilo ndio linaweza likaleta suluhisho la muda mrefu. Ndio imani yangu. Kwa hivyo unaposema tunahitaji kuwa na katiba, marudio ya katiba, tunahitaji kweli. Na hata kwa mfano ukibaki na utaratibu huu wa sasa hivi, tunahitaji kuwa na marekebisho, kwa sababu utaratibu wa sasa hivi haujengi uadilifu, haujengi uwajibikaji. Lazima tuwe na mfumo. Sasa tunafika pahala kwa sababu ya mfumo tulio nao, unakuwa na uongozi ambao unakuwa zaidi na ambition. Anatazama mimi mwaka unaokuja nitakuwepo, sitokuwepo. Ukishakuanza hivyo, then uadilifu lazima utapungua. Lazima uwe na mfumo ambao una self policing, una mfumo wa checks and balance ambao utahakikisha kwamba hayo hayatokei. Kwa sababu kwa mfumo wa sasa hivi tutaishia tu kulaumiana kila siku. Utamlaumu polisi si mwadilifu. Atakuwaje mwadilifu wakati huyu ndio ulomtumia akampiga mtu kwa sababu ya maslahi ya kiuchaguzi, akamuumiza, kaua mtu huyu kwa sababu ya kukusaidia wewe. Sasa huyu kafikia kiwango kikubwa cha uhalifu, hakulaumiwa, hakuchukuliwa hatua. Hivi unamtegemea akienda mtu karipoti kesi akageuziwa kibao? Hili jambo dogo sana kwa mtu aliyeua. Tunafahamiana sijui?
Yaani huyu umemfikisha daraja ya juu ya kuwa mhalifu, hukumuuliza kwa sababu you benefit out of that alichofanya. Uadilifu huo unamtegemea awe nao vipi? Haya mengine madogo madogo, this is just snacks, ni vitu tu anakula akisubiri chakula. Kwa hivyo tunahitaji really real reform, turudi tusimame nchi kama nchi kwamba tunajenga kweli nchi ya kistaarabu, tunaenda kistaarabu, nchi hii itakwenda mbali sana na itafika mbali sana. Bwana wewe mtu wa midahalo umenifanya nizungumze sana. Bwana Kulangwa, uchaguzi wa 2020, je, GNU inahitajika Tanzania bara? Mimi nadhani tulichokizungumza ni hichi hichi kwamba si lazima GNU kwa maana GNU kama iliyopo Zanzibar, lakini maridhiano ya kitaifa ni jambo la lazima. Na maridhiano ya kitaifa kwa maana gani? Maridhiano ya kitaifa kwa maana kwamba jamani, nchi ina misingi yake ya kuendeshwa. Kama haikuzingatiwa, hakuna ujanja wa kutamani maendeleo, kwa sababu tunasema mama, kwa mfano, mama wa uadilifu, mama uwajibikaji ni uchaguzi. Unafika pahala pengine unamchagua DC kwa sababu mikakati ya uchaguzi, unamchagua afisa tawala, mikakati ya uchaguzi, unamchagua sijui mwenyekiti wa tume, unamchagua jaji wa mahakama kuu, jaji wa mahakama rufaa. Unafika pahala anateuliwa mtu kwa sababu kwenye nafasi inayohitaji uadilifu, lakini anachaguliwa kwa sababu anajulikana huu uadilifu hauwezi. Unajenga vipi nchi namna hiyo? Kwa hivyo mimi nadhani GNU wala si mwarobaini. Mwarobaini ni kurudi kwenye the basics za kujenga nchi, za kuendesha nchi, governance framework, accountability framework, ustaarabu tu hasa wa dunia ya leo. Nchi hizi zimetumia pesa nyingi kutengeneza watu wajanja katika jambo ambalo tumetumia, imeinvest nchi yetu. Jamhuri ya Muungano Zanzibar tumeinvest kwenye elimu sana sana kwa ajili ya kutengeneza nini? Smart people. Lakini utawaendeshaji watu hawa smart ushawatengeneza kwa hopeless procedures au framework, haiwezekani. Kwa hivyo as much as tunatengeneza smart people, lazima tuwe na smart system ya kuwaendesha. Mimi nadhani hilo ndio linalohitajika. Haya GNU mimi nadhani ni kama kiraka tu, lakini tunao uwezo wa kupata nguo mpya bila kiraka. Kwa hivyo kwa niseme kwa Tanzania bara bado inahitajika pia ku review na kuwa na mfumo ambao unafahamika.